Na ndio maana tangu nimeteuliwa wameshindwa kufanya mkutano hata mmoja wa hadhara. Wanabadilisha tu staili. Naambia sasa kakaangu Mbowe, nimekuomba mdahalo hutaki. Tundu Lissu nakuomba mdahalo hutaki. Mnyika ndio hataki kabisa hata kusikia. Akisikia tu Makonda naomba mdahalo, tumeshaje wapi? Mimi nimeteuliwa juzi tu. Naomba mdahalo kabla mjaanza kuwatembeza watu, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia juzi pale Dar es Salaam soda zile za kuongeza nini zile Fanta zile na glucose zilinyweka sana siku zile. Watu wanaishiwa nguvu ovyo barabarani. Matokeo yake gharama ya kuwabeba ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ilibidi mama apeleke ambulance za serikali. Sasa hiyo maandamano wameshindwa. Juzi namsikia kaka yangu jana, si juzi, kaka yangu naye Tundu Lissu sasa hivi analilia tena kufanya interview kwenye redio. Mimi wananinyima kuongea kwenye redio. Ah, jamani. Mliomba mikutano ya hadhara mmepewa. Mkalalamika kuna watu wako gerezani wafunguliwe, wameachiliwa. Mkasema ruzuku yenu hamjalipwa, mkalipwa. Hawa watu sijui wanatafuta nini. Na wakiendelea hivi, mimi kila siku naambia mama, hawa watu wakiendelea hivi, kuna siku wataomba posho za kutembea barabarani. Sasa hivi hawataki tena mikutano ya hadhara, wanang'ang'ana waandamane. Hivi mnawaelewa? Lakini ukiwa na baba anayekuongoza kwenye familia wa namna hiyo, unajua unaweza kutafuta ukoo mwingine. Yaani uliomba uwanja wa kufanya mikutano ya hadhara kama hii, na hivi mlivyojaa hivi leo Iringa, wakiona sio watajisikiaje? Hapo niko peke yangu hapa, hajaja Gavu, hajaja Nchimbi, hajaja Mzee Kinana, hajaja rais wetu, mama yetu. Yani niko peke yangu mwenezi, ndio kwenye kazi yenyewe nina miezi mitatu, hata mshahara wa mwezi wa tatu sijapokea. Sasa nawaza kaka zangu, kama siasa imekuwa ngumu, muungeni mkono tu mama, badala ya kuwa mnasumbua watu. Leo kweli Tundu Lissu analilia akaongea kwenye redio kweli. Inasikitisha sana yani. Mi watu wale nawapenda, ni kaka zangu, nawaheshimu. Hasa Mbowe mimi nampenda sana. Lakini sasa inafika kipindi mpaka unajisikia vibaya, kaka sasa umeishiwa kweli ubunifu. Basi kubali achaguliwe mwenyekiti mwingine wa Chadema basi. Kama ukienda ukafika mahali ukakwama, ruhusu watu wengine wafanye nini? Mbinu zile zile. Wewe fikiria amekuwa mwenezi kuanzia nani kule? Hata Nape mwenyewe Chiligati Mbowe yupo. Kaja mwenezi Nape, Mbowe yupo. Kaja Polepole, Mbowe yupo. Kaja Shaka, Mbowe yupo. Kaja Sofia Mge, Mbowe yupo. Makonda yupo. Sasa huyo akichukua nchi kweli mtamuondoa? Hiyo katiba wanaoililia kweli sio wataibadilisha wao wa kudumu? Kama katiba ya chama chao tu wanaibadilisha kila siku, ya nchi itakuwaje? Awe amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi. We. Tamwona hata anapotazama akikuangalia hivi unakimbia mwenyewe. Kwa kakangu Mbowe bana, mimi nimewaomba jana, nilikuwa mbele nikamwambia kakangu Mbowe njoo mtaani huku, njoo tufanye mikutano. Na mimi mwenyewe najisikia vibaya. Yaani ukifanya kazi peke yako inakukera. Yaani huna hata unashindana naye. Yaani huna eti jamani, biashara wewe ushawahi kuona wapi timu moja inacheza peke yake? Daktari Samia akasema jamani, uwanja huko njooni saiti. Walivyotamka tu Makonda, oh huyu wametoa kila aina ya kashfa, sasa zimeisha, wanaanza kulilia kuongea kwenye TV. Njooni uwanjani tufanye mikutano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.